Karibu katika msimu mpya wa simulizi ya Saa za Giza Totoro. Hii ni simulizi mpya baada ya kumalizika kwa Dhambi Takatifu. Simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri nchini Tanzania, Hashim Aziz. Msimulizi ni mimi, Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza.
Fungua!
Nani?
Fungua!
Jitambulishe kwanza, we nani?
Nimesema fungua! Fungua kwa hiari yako mwenyewe.
Huyu ni nani?
Shh! Rudi kalale.
Nini kinaendelea tafadhali? Naomba nieleweshe.
Kufumba na kufumbua. Kishindo kikubwa kilisikika. Mlango ukaja kunibamiza kwa nguvu na kunirusha mpaka ukutani. Nikajibamiza na kudondoka chini kama mzigo. Wanaume watatu walikuwa wamevalia makoti meusi, walinifuata na kunikaba pale chini, huku wakinimulika kwa tochi zenye mwanga mkali usoni.
Tulia, vinginevyo tunakumwaga ubongo sasa hivi,
alisema mmoja kati yao. Nikashtuka kusikia kikoki bunduki yake na kuninyoshea. Hana makosa, tafadhali mwacheni, nilisema kwa sauti ya kutetemeka. Nikashtukia mmoja kati yao akinipiga kwa nguvu kichwani na kitako cha bunduki yake, kisha akanisindikizia kwa kunipiga na buti gumu alilokuwa amevaa. Nikasikia kizunguzungu kikali, kisha giza nene likatanda kwenye uso wangu. Sikuweza tena kuelewa chochote kilichokuwa kinaendelea. Nilipokuja kuzinduka tayari kulikuwa kumepambazuka. Nikakurupuka pale chini nilipokuwa nimelala na kusimama. Nikasikia kichwa kikiwa kinanigonga kuliko kawaida. Kilichonishtua ni kwamba pale chini nilipokuwa nimelala palikuwa na damu nyingi ambazo sasa zilikuwa zimekauka. Nikajishika sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nikagundua kwamba mdomo wangu ulikuwa umevimba sana. Haraka haraka nilisogea kwenye kioo kidogo kilichokuwa ukutani na kujitizama. Nikashtuka kwa jinsi nilivyokuwa natisha. Jicho moja lilikuwa limevimba sana na kuweka kama alama za weusi kwa chini yake. Mdomo nao ulikuwa hautamaniki. Kwa jinsi ilivyoonesha ni kwamba wale wanaume walionivamia usiku uliopita waliendelea kunipiga tena hata baada ya kuwa nimepoteza fahamu. Lakini kwa nini? Why? Nimefanya kosa gani kwa Mungu wangu kustahili adhabu kali kiasi hiki? Nilijisemea huku nikianza kumwaga machozi. Haraka haraka nikaenda mpaka chumbani, macho yangu yakatua juu ya kitanda. Saima hakuwepo. Nikageuka kutazama huku na kule, nikagundua kwamba hata begi lake pia halikuwepo.
Uchungu usioelezeka ukanikaba kooni kiasi cha kunifanya nishindwe hata kumeza mate. Nilitoka nje huku nikipepesuka, maana maumivu ya kichwa yalikuwa makali sana. Nikatazama huku na kule. Hakukuwa na dalili yoyote ya kuwepo kwa Saima wangu. Nikarudi ndani huku nikiendelea kulia kwa uchungu usioelezeka. Niliwasha moto kwenye jiko la kuni. Nikabandika maji na kuchochea mpaka yalipochemka. Nikaanza kujikanda pale maeneo yaliyokuwa na majeraha. Nilikuwa nasikia maumivu makali, lakini ilikuwa ni lazima nifanye hivyo. Nilisukutua mdomo kwa maji yaliyochanganyikana na chumvi. Maumivu niliyokuwa nayasikia yalikuwa hayaelezeki. Nilijisafisha puani ambako damu ilikuwa imegandia. Nikaanza pia kujikanda kwenye jicho. Ama kwa hakika nilikuwa nikisikia maumivu makali sana, lakini ilikuwa ni lazima nifanye hivyo ili angalau nipate ahueni. Tangu nifahamiane na Saima, kila kitu changu kilikuwa kimebadilika kabisa. Na sasa hata usalama wangu wenyewe ulikuwa ni mtihani mgumu. Nasema mtihani kwa sababu kama watu wameweza kujua mahali tulipokimbilia na kujificha, tukiishi maisha kama ya wanakijiji kabisa, lakini watu wameingia mpaka ndani. Wamenipiga na kunijeruhi vibaya, lakini kama hiyo haitoshi wameondoka na Saima. Hiyo ilikuwa ni ishara ya hatari sana kwenye maisha yangu. Sasa kama hata sehemu ya kujificha haipo tena, nini itakuwa hatima yangu? Nilijiuliza maswali mengi sana wakati nikiendelea kujikanda. Baada ya kumaliza kazi hiyo, niliendelea kuanza kurekebisha mlango uliokuwa umevunjwa usiku uliopita na watu wale waliondoka na Saima. Niliifanya kazi hiyo huku nikiendelea kujiuliza maswali mengi sana ndani ya kichwa changu. Nilipomaliza, tumbo lilikuwa likitetemeka kwa sababu ya njaa. Ikabidi nifanye maarifa ili kutuliza njaa yangu. Kwa bahati nzuri, unga tulionunua mjini na Saima siku tulipoamua kufunga safari kwenda kujificha, bado ulikuwepo. Nikapika ugali haraka haraka, na kwa sababu kulikuwa na mboga kidogo tulizobakiza usiku uliopita, sikupata tabu sana. Baada ya kumaliza kula, nilitoka na kukaa nje. Nikawa naendelea kutafakari nini cha kufanya kwa sababu ndani ya muda mfupi tu nilikuwa nimeingia kwenye matatizo makubwa sana ambayo hata sikuwa najua nawezaje kutoka. Uchungu uliponizidia, niliinuka na kuzunguka nyuma ya nyumba yetu, mahali kulipokuwa na makaburi mawili, moja la marehemu baba na lingine la marehemu mama yangu. Nilipiga magoti na kuyainamia. Machozi yakawa yananitoka kwa wingi, huku uchungu mkali ukizidi kunitesa moyoni mwangu. Naomba mnisamee wazazi wangu. Yawezekana napitia haya kwa sababu sikuyatilia maanani mafundisho yenu. Nateseka mtoto wenu. Sina mahali pa kuegamia. Imefika mahali sioni tena sababu ya kuendelea kuishi. Nilisema huku machozi yakiendelea kunitoka kwa wingi sana. Waliosema kulia ni dawa hawakukosea. Baada ya kulia kwa muda mrefu, angalau nilianza kujihisi kama kuna mzigo fulani mkubwa umepungua, ingawa macho nayo sasa yalikuwa yamevimba na kuwa mekundu sana. Niliinuka na kuanza kutembea taratibu kurudi ndani, huku moyoni nikijiambia kwamba sikuzaliwa kufeli. Kwanza, nilipata ujasiri wa kukabiliana na tatizo kubwa la Saima, ambaye mpaka muda huo nilikuwa sijui huku aliko kama yuko hai au la. Lakini pia ilikuwa ni lazima nipambane kurejesha kila kilichokuwa changu kisha kikapotea. Ilikuwa ni kazi ya hatari, lakini hakukuwa na jinsi. Sikuwa tayari kurudi kwenye mateso yale niliyokulia tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa naijua hatari ambayo naenda kukabiliana nayo, lakini sikuwa na namna. Ilikuwa ni lazima nipambane kiume. Kwa jinsi nilivyokuwa nimeamua kuishi, sikuwa mtu wa matatizo kabisa. Na niliamua kuwa hivyo kutokana na historia yangu kutokuwa nzuri kwenye suala zima la maisha yangu. Lakini hiki kilichokuwa kinaendelea kwa sasa kilinikumbusha maisha yangu ya nyuma. Nikajikuta nikitamani kurudi kwenye maisha yangu ya zamani, ambayo huwa ni chukizo kubwa kwa wanadamu mpaka kwa Mungu wangu. Hata Mungu wangu utakuwa shahidi wangu kwa hili. Sina namna, itabidi tu iwe hivyo. Niliwaza huku machozi yakinitoka tena. Nilisimama na kutembea kikakamavu mpaka nyuma ya nyumba yetu, ambayo sasa ilikuwa imechakaa sana. Nikasogea mpaka pembeni ya mti wa mjohoro. Nikaanza kufukua kwa kutumia panga nililokuwa nimelishika. Baada ya kufukua kwa muda, hatimaye nilikutana na kitu nilichokuwa nakitafuta. Nilikitoa kisanduku kidogo cha plastiki. Nikageuka na kutizama huku na kule. Nilipohakikisha hakuna anayeniona, haraka haraka nilikibeba kisanduku hicho mpaka ndani. Nikakiweka mezani pale. Nikakifutafuta udongo kwa sababu kilikuwa kimekaa kwa muda mrefu ardhini, na baada ya kuridhika na hali yake, hatimaye nilikifungua. Bado nilikuwa nazikumbuka namba za siri nilizotumia kukifunga. Macho yangu yakatua juu ya kitu kilichosababisha nitabasamu. Sio tabasamu la furaha, la hasha, tabasamu la kifo. Tabasamu ambalo huwa linaonekana usiku wa giza totoro pekee. Unaweza kujiuliza nilikuwa nimeona nini kilichosababisha nitoe tabasamu la aina hiyo. Kihulka mimi ni mpole sana. Na pengine upole wangu wa nje ndio unaosababisha wakati mwingine watu kunionea waziwazi, wakiwa hawajui ndani ya moyo wangu kumejificha kitu gani. Ilikuwa ni bunduki ninayoipenda sana, AK-47, ambayo ilikuwa imekatwa kitako na mtutu na kuifanya iwe na uwezo kubebeka vizuri mikononi. Jinsi nilivyoipata silaha hii hatari ambayo kisheria haitakiwi kabisa kumilikiwa na raia isipokuwa wanajeshi tu, ni story ndefu sana na yenye kusisimua kweli kweli. Wakati mwingine binadamu wanakuwa wepesi wa kuwalaumu wenzao kwa matokeo ya mwisho, lakini ni wachache wanaokuwa wanaojua ukweli wa nini kinachosababisha mtu fulani akafanya tukio fulani. Sikuwahi kudhani hata mara moja kwamba itafika siku nitakuwa nikiutegemea mtuto bunduki kufanya kile ninachokitaka. Kwa kipindi kirefu ndoto zangu zilikuwa ni kusoma na kuja kuwa mtu mkubwa maishani mwangu. Hata hivyo, ndoto zote hizo ziliyeyuka kutokana na matatizo niliyoyapitia. Na japokuwa baadaye niliamua kuachana na mambo hayo, siku hiyo nilijikuta nimetamani tena kufanya jambo kwa ajili ya kujitetea, pamoja na kumtetea Saima wangu. Hakuna kitu ambacho nilikuwa nakichukia kwenye maisha yangu kama kuonewa. Shida na matatizo niliyopitia maishani mwangu vilinifanya niwe na roho ya aina yake, ambayo wakati mwingine nikikasirika utaona ni bora ukutane na mnyama mkali wa porini kuliko mimi. Niliendelea kuitizama ile bunduki huku tabasamu la kifo likiwa bado limitanda kwenye uso wangu. Nikainua macho na kutizama juu angani, huku ile bunduki nikiwa nimeishikilia vile vile. Nikaitizama tena na kujaribu kuikoki. Ikakubali bwana na kutoa mlio fulani ambao kwa kipindi kirefu ulikuwa unaashiria jambo baya, na kila nilipousikia ujue kuna jambo baya lilikuwa linaenda kutokea. Unaweza kujiuliza, nini hasa kilichotokea kwenye maisha yangu kiasi cha kufanya ndoto zangu ziyeyuke na kujikuta nikiishia kuwa mtumiaji mzuri wa bunduki za kivita wakati hata jeshini sijawahi kupita? Nikisema mtumiaji mzuri wa bunduki na maanisha hivyo. Kwenye swala zima la kulenga shabaha na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, wenyewe wanaita ambush. Nilikuwa vizuri balaa kiasi kwamba kipindi nilipoamua kujikita kwa 100% kwenye kazi hiyo, licha umri wangu mdogo nilikuwa tegemeo. Ilikuwa ikitokea kazi basi lazima nitakuwa miongoni mwa watu wawili au watatu ambao ndio wanaongoza msafara. Baada ya hapo niligeuka huku na kule kutizama kama kuna mtu alikuwa ananitizama. Nilipogundua kwamba niko peke yangu, haraka haraka nilirudisha lile sanduku pale pale lilipokuwa na kulifunga vizuri. Kwa kutumia chepe nikafukia na kuparudishia kama palivyokuwa awali. Kwa muda wote huo zana yangu nilikuwa nimeivaa begani. Nilirudisha miche mipapai ambayo ilikuwa juu ya eneo lile kama njia ya kuwazuga askari wasijue chochote kilichokuwa kinaendelea. Kisha haraka haraka nikarudi mpaka ndani. Nikachukua begi dogo lililokuwa darini na kutoka nje. Begi hilo lilikuwa na vifaa maalum ambavyo kwa haraka haraka ungeweza kudhani labda ni vya ufundi wa umeme. Lakini kimsingi vilikuwa ni vifaa kwa ajili ya kusafishia bunduki. Haraka haraka nilianza kuifungia silaha hiyo, na kwa sababu tayari nilikuwa na uzoefu wa namna kuifungua na kuifunga upya kwa muda mfupi, ndani ya dakika chache tu nilikuwa nimeshaifungua. Nikaanza kuisafisha kwani haikuwa imetumika kwa muda mrefu kiasi. Wakati nikiendelea na kazi hiyo, kwa mbali nilianza kusikia muungurumo kama wa gari au pikipiki kubwa ukija kwa kasi kubwa. Kengele ya hatari ikalia ndani ya kichwa changu. Kwa kuwa nilikuwa nakaribia kumaliza, niliamua kuifunga hivyo hivyo. Haraka haraka nikairudishia na kuivaa begani. Nikachukua koti langu la kazi, refu na jeusi, kisha nikafunga mlango na kuzunguka nyuma ya nyumba. Nikakimbia na kuyapita yale makaburi na kutokomea kwenye vichaka vilivyokuwa mita kadhaa kutoka pale nyumbani. Nikaenda kupanda juu ya mti mrefu wa mkaratusi. Nikawa natazama kwa mbali, kuangalia muungurumo niliokuwa nausikia ulikuwa unatokea wapi, kwa sababu haikuwa kawaida kwa magari kuja huko tulipokuwa tunaishi. Nilichokuwa nimekihisi ndicho kilichokuwa kimetokea. Niliona pikipiki mbili aina ya Honda, zile kubwa kama zinazotumika kwenye mashindano, zikija kwa kasi kubwa, huku wanaume wanne wenye miili mikubwa wakiwa wamepakizana wawili wawili. Walikuja kwa kasi kubwa mpaka pale nyumbani kwetu. Ile pikipiki ya kwanza ikasimama upande wa kulia na ile nyingine upande wa kushoto. Kisha wote wanne wakateremka huku wakiwa wamevaa kofia maalum za kuficha nyuso zao. Japokuwa walikuwa wamejiziba nyuso zao, niliweza kuhisi moja kwa moja kwamba ni watu niliokuwa na wafahamu kwa jinsi miili yao ilivyokuwa na jinsi walivyokuwa wakitembea. Unajua, kama mtu umewahi kufanya naye kazi kwa karibu, hata ikitokea akajaribu kujibadilisha, ni rahisi sana kumgundua. Hivyo ndivyo ilivyotokea kwangu. Nitakuja kueleza kwa kirefu baadaye ni kwa namna gani mimi na watu hawa tulifahamiana, lakini chanzo cha yote kilikuwa ni mtu mmoja tu. Mtu ambaye awali niliamini kwamba anaweza kunisaidia kuutua mzigo mzito niliokuwa nao kichwani. Lakini mwisho akaisha kunibadilisha na kuwa kiumbe mwingine tofauti kabisa. Basi nikiwa pale juu ya mti, Niliwashuhudia watu wale wakigonga mlango kwa fujo kama walivyofanya jana yake. Na walipoona kimya, walivunja mlango na kuingia ndani kibabe. Nikiwa sielewi hili wala lile, nilimuona mmoja kati yao akirudi pale kwenye pikipiki. Nikamwona akifungua kidumu kilichokuwa na kimiminika ndani yake, ambacho kwa mbali sikuweza kugundua ni cha nini. Akarudi ndani kwa wenzake na kufumba na kufumbua. Nilishtuka kuona moshi mwingi ukianza kutokea madirishani na pembeni ya paa. Wale watu wakatoka haraka nje, wakadandia pikipiki zao na kuziwasha. Wakasogea mita kadhaa na kugeuka tena nyuma. Nadhani ili kuhakikisha kama walichokusudia kukifanya kinaenda kama walivyokuwa wamepanga. Nilishindwa kujizuia pale juu ya mti kutokwa machozi, baada ya kuona nyumba yetu kuukuu ikiteketea kwa moto, huku wakigongesheana mikono kwa furaha na kuondoka kwa kasi kubwa na pikipiki zao. Nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu, lakini niliona si busara kwa sababu naweza kujikuta na haribu zaidi mambo. Basi niliendelea kushuhudia nyumba yetu ikiteketea, huku moshi mkubwa ukiwa umetanda angani. Na kwa jinsi moto ulivyokuwa mkali, sikuweza kuokoa chochote kile. Nilishuka na kukaa nje, mita kadhaa kutoka moto ulipokuwa unawaka kwa nguvu. Nikawa nimejishika tama, huku moyoni nikiwa na uchungu usiomithilika. Kwa ilivyoonesha, mtu aliyekuwa nyuma ya matukio yote hayo alikuwa akitamani kuniona napata shida kubwa, pengine kuliko binadamu yeyote aliyewahi kuishi. Kilichonifikirisha zaidi, kama mtu au watu walikuwa wanayafanya haya, walikuwa na lengo la kuniua, kwa nini jana yake walipokuja hapo nyumbani na kumteka Saima, hawakunipiga risasi na kuniua kabisa wakati walikuwa na uwezo kufanya hivyo? Kwa nini waliniacha niendelee kuishi? Je, ni nini kitaendelea? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii katika sehemu ya pili. Hii ni simulizi mpya kabisa ya Saa za Giza Totoro. Mwandaji ni Hashim Aziz. Mimi naitwa Ananias Edgar. Global TV. Imedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 55 1.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.